Nikualike mwanamichezo popote pale ulipo katika dimba la michezo. Mimi naitwa Kasid Fulgence, nikwambie tu hii unayoiangalia ni Africa Television, na moja kwa moja tuweze kufahamishana basi yale mazuri ambayo yameweza kutokea katika michezo. Tutaanza kuangalia katika ardhi yetu ya nyumbani, na maanisha Tanzania, alafu tutaelekea pale nchini Uingereza na baadaye tukaangalia kile ambacho kinaendelea katika La Liga pale Spain. Alafu mwisho kabisa tutakuja kuangalia nini ambacho kinakwenda kutokea katika ligi kuu Serie A pale nchini Italia. Leo katika michezo ambayo inatarajiwa kupigwa katika ardhi ya Tanzania ni mchezo kati ya Geita Gold FC ambayo watakuwa wakikaribisha Mbeya City pamoja na Ihefu ambayo inatoka katika wilaya ya Mbarali pale katika mkoa wa Njombe katika nchi ya Tanzania, nchi ambayo imebarikiwa kwelikweli. Itakuwa ikikaribisha Mbao FC katika mchezo wa kuwania kutinga ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Mechi zote mbili zinatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini pia siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri kwa mchezaji Clatous Chama anayekipiga na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuibuka mchezaji bora wa SportPesa msimu wa 2019-2020 baada ya kupata kura nyingi kutoka kwa wanachama wa Simba, wapenzi wa soka na mashabiki kiujumla ambao walimpendekeza yeye kuweza kuibuka na tuzo hiyo. Lakini hakuwa mbali Clatous Chama na ushindi huo. Aliweza kutoa zawadi ya kutoa neno la asante kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na washabiki wa soka ambao wanakuwa wakifuatilia ligi kuu Tanzania bara. Baada ya tuzo hiyo, Chama anawashukuru wanachama na mashabiki wa Simba pamoja na benchi la ufundi kwa umoja wao walioonyesha kwake msimu mzima. Tukiachana sasa na hayo katika upande wa nyumbani, moja kwa moja tugeukie katika michezo kimataifa, na moja kwa moja mimi natua pale katika nchi ya Uingereza. Baada ya mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza kumaliza msimu, baadhi ya wachezaji wa timu hiyo ya Liverpool kufanya kazi kubwa ya kutoa ubingwa huo wa ligi kuu EPL wamehama na kwenda kujiunga na vilabu vingine. Beki wakati Lovren pamoja na kiungo mchezeshaji Adam Lallana walijiunga na Liverpool wakitokea Southampton msimu wa 2014. Wamemaliza maisha yao ya soka ndani ya Liverpool na kutimkia katika vilabu vingine kuendeleza maisha yao ya soka. Lovren kwa upande wake ameshajiunga na klabu ya Zenit St Petersburg kwa ada ya uhamisho wa pound milioni 11, huku Adam Lallana akijiunga na Brighton Albion akiwa mchezaji huru bila ada ya uhamisho. Moja kwa moja tuachane basi na wekundu hao wa pale Anfield na tuelekee pale Uingereza. Tuangalie washika bunduki wa Arsenal. Wao wameendelea kuimarisha mkataba wa mpachika mabao wao Emerick Aubameyang mwenye asili ya Gabon. Aubameyang mwenye mkataba ambao ulikuwa umalizike 2021 ndani ya Arsenal amesema yuko tayari kuihama timu hiyo wakati wowote iwapo klabu mbili zinazomnyemelea Inter Milan pamoja na Barcelona mojawapo itafikia makubaliano mazuri na mchezaji huyo. Kwa hiyo yuko tayari kuondoka. Hizo ndio salamu kwa wapenzi wa The Gunners Arsenal. Lakini uongozi wa Arsenal kwa kuona uzito na umahiri pamoja na umuhimu wa mchezaji huyo ambaye wamemtumia katika msimu wa 2019 na 20 na kuwaletea faida kubwa. Jambo hili limeifanya Arsenal kuboresha mkataba wake ili kuepuka hasara ya mchezaji huyo kuihama akiwa mchezaji huru, kwa sababu sote tunafahamu mkataba wa mwaka mmoja unapomalizika bila mchezaji kuongeza kandarasi au kurenew kandarasi yake ya kuitumikia klabu husika, anakuwa huru kuweza kuondoka bila ada yoyote ya uhamisho. Basi tuachane na Arsenal moja kwa moja tukaangalie pale nchini England kutakuwa na nini kingine. Pale England kutakuwa na mchezo mmoja wa Championship, mchezo wa playoff kati ya Brentford na Swansea City utakaopigwa majira ya saa 3 na dakika 45 sawa na saa 5 kasorobo usiku wa leo. Tukiachana na pale England moja kwa moja, mimi napiga mbizi mpaka pale nchini Italia katika ligi ya Serie A. Italia leo michezo 8 itakwenda kupigwa, lakini michezo mitano itapigwa majira ya saa 2:30 za usiku. Verona wao wataikaribisha Spal, wakati Brescia wao watasafiri mpaka katika kiwanja cha nyumbani cha Lazio na kwenda kuwavaa Kukamata pointi 3, suluhu au kupoteza pointi 3 kabisa. Wakati Sampdoria wao wataikaribisha Milan, Sassuolo wao wataikaribisha Genoa, wakati Lecce wao watacheza na Udinese wakiwa ugenini. Wakati huo huo kitapigwa michezo mingine mitatu majira ya saa 4 na dakika 45 usiku, ambapo Cagliari wataikaribisha Juventus, vibibi vizee vya Turin, wakati Bologna wao watasafiri na kwenda kuwavaa Fiorentina katika uwanja wa nyumbani. Torino wao watakuwa wakiikaribisha Roma, timu moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri kweli kweli pale nchini Serie A. Tukiachana na habari hiyo ya kutoka pale Serie A, moja kwa moja tuende La Liga tukamalize kuangalia nini ambacho wanakizungumza wa Catalunya wa Barcelona. Barcelona mambo yamekuwa magumu kuweza kumsaini upya Neymar Jr baada ya PSG kuhitaji kiwango kikubwa cha ada ya uhamisho kwa mchezaji huyo kuweza kumtoa PSG na kwenda kujiunga kwa mara ya pili na Wakatalunya hao wa Barcelona. Ada imekuwa ni kubwa kweli kweli, na uongozi wa Barcelona umeona hakuna sababu ya msingi kuendelea kumng'ang'ania mchezaji huyo Neymar Jr. Kwa kifupi tu ni kwamba baada ya kuona nyama imekuwa ngumu au mfupa umekuwa hautafuniki, Wakatalunya hao wamehamishia nguvu zao kwa mchezaji wa zamani wa Manchester United Wilfred Zaha ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Crystal Palace. Zaha ameichezea michezo 38 msimu huu na kufunga magoli 4 huku akiisaidia Crystal Palace kumaliza msimu katika nafasi ya 14 na kujikusanyia pointi 43 katika michezo 38 iliyocheza. Niseme asante sana mwanamichezo popote pale ambapo unaendelea kuiangalia A-Africa Television. Mimi ni mwanamichezo wako Kasid Fulgence, nikutakie wakati mwema, lakini usiache kusubscribe channel yako ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo tunakudondoshea ili kuweza kukujuza na kukufahamisha kile ambacho kinaendelea duniani.